Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, watajitahidi kutafuta kama kuna sehemu ya kukimbilia kutoka humo sehemu. Kullama aradu, kila watakapojaribu, watakapotaka, an yakhruju minha, watoke kwenye eneo hilo la moto, min ghammin, kutokana na jakamoyo kubwa lililowashika, msiba, janga, balaa kubwa. Wakijaribu kutoka, uidu fiha, wanarejeshwa umo umo, yani uwezekano wa kutoka umo hamna. Wadhuqu adhab alhariq, na wataambiwa munatakiwa muonje adhabu ya kuungua. Haya ndo matokeo mliyojitayarishia wenyewe. Dhalika bima qaddamat yadaka, haya ni matokeo ya kazi ulizozitanguliza mwenyewe, kazi iliyofanywa na mikono yako. Dhalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Hakukudhulumu, hakukuonea, kakupa umri wa kutosha. Na wengine tunapewa umri mwingi na hatuutumii vizuri. Tunashindwa na watu ambao Allah amewapa umri mchache na wakautumia vizuri. Sasa umri aliyokupa, utakapokuja kulalamika, nipe muda wa nyongeza nikarekebishe, atakuuliza awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, sikukupeni umri wa kutosha kuzingatia mtu aliyetaka kuzingatia? Muda haukukutosha wa kukaa duniani? Mbona wenzako walitumia muda mchache kuliko wewe na umewafaulisha, wamefanya vizuri. Wajaakumun nadhiru, halafu nimekuleteeni muonyaji, nimemtuma mtume na nikampa kitabu chenye maagizo yangu, hukuyasoma, hukuyasikia yakisemwa. Fadhuku, onjeni adhabu, ndicho mlichojitayarishia. Wama lidhalimina min nasir, walioondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, hawatompata yoyote wa kuwanusuru na hiyo adhabu watakayohukumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah ametutaka tumche, bimaana tuishi maisha anayoyaridhia kwa usalama wetu wenyewe, tusije tukafikwa na mauti halafu muda tulioutumia ukawa haukutusaidia kitu, haukuwa na manufaa kwetu.